Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Katika mapenzi au mahusiano ya kimapenzi, kuna yule mmoja ambaye kamwe hutokaa umsahau kwa raha alizokupatia hata kama mmeachana muda mrefu sana. Na hili limekuwa ni swali la common sana kwa wasichana, hususan mastaa wa kike wa hapa Bongo wanapokuwa wanafanyiwa interview, na wengi wao wakiulizwa kwamba nani ambaye hutokaa msahau katika maisha yako ya mapenzi, wengine wakiwataja wasanii wakubwa pia wakina Diamond Platnumz, wakina ALIKIBA na wengineo. Kama tunakumbuka hapo awali, Video Vixen Amber Lulu alipoulizwa kwamba nani ambaye hatomsahau katika maisha yake ya mapenzi katika watu ambao amekwisha tembea nao, alimtaja ni Aslay, baada ya kusema kwamba ametembea na Aslay na akina Barnaba, lakini alisema mtu ambaye alimpa mambo matamu sana alikuwa ni Aslay. Basi kwa star wa kike ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie Jacqueline Wolper amemtaja ALIKIBA kuwa ndiye mtu ambaye hatokaa msahau katika maisha yake yote ya mapenzi, kwani katika watu wote ambao amekwisha pita nao ALIKIBA ndio mtu ambaye alikuwa the best kwake, yani ndiye mtu ambaye alimpa vitu vitamu zaidi kushinda wenzie. Itakumbukwa kwamba Wolper alikwisha tembea na msanii Harmonize na baada ya kuachana alimdisi sana na kusema kwamba Harmonize hakuwahi kumfurahisha katika maisha yake yote ya mapenzi. Nini basi maoni yako kuhusiana na swala hili hapa, mpenzi mtazamaji? Usisahau ku drop comment yako hapa chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander na mimi nakupenda ni The Clouds Man, na hii hapa The News TV.